Wakati ukiwa unaendelea kupokea update kuhusiana na kile ambacho kinaendelea huko nchini Ukraine, ambapo ni machafuko ya kivita kati ya Ukraine pamoja na Urusi, na imani utakuwa umesikia kuhusiana na hii ndege ya kivita ambayo inafahamika kwa jina la Ghost of Kiev. Hii ni ndege ya kivita ya Ukraine ambayo ipo katika uwanja wa kivita ambao ni vita kati ya Urusi pamoja na Ukraine, na ndege hiyo inaendeshwa na mwanaume. Sasa siku ya leo nakukutanisha na rubani mdogo mwanamke Mtanzania ambaye anaitwa Luteni Usu Hasnat Akbari. Huyu ni mwanamke wa kwanza kuweza kufuzu kuendesha helikopta, lakini pia umri wake ukiwa ni mdogo, hivyo ameingia kwenye rekodi hiyo. Sasa AyoTV iko naye na itakueleza ni namna gani ambavyo amejifunza ama ni wapi alijifunza kurusha ndege hiyo ya kivita, changamoto ambazo amekutana nazo pamoja na mengine mengi ambayo yafahamu. Karibu sana kumfahamu Luteni Usu Hasnat Akbari.
PW 15368, Luteni Usu Hasnat Rashid Akbar.
Kwa majina naitwa Luteni Usu Hasnat Rashid Akbar, ni rubani wa helikopta. Tulianza mafunzo yetu mnamo tarehe 17 Machi 2019, ambao na muda ambao tuliondoka hapa nchini Tanzania kuelekea South Africa. Mafunzo South Africa tulianzia tarehe 19 Machi 2019 mjini Cape Town. Tulivyokuwa South Africa tulifanya mafunzo ya theory ambayo ilikuwa ni ground school ya masomo mbalimbali ya urubani, ambayo ilikuwa ni mambo ya instruments, mambo ya radio, air law pamoja na urukaji wa kawaida, ambao urukaji tulianza tarehe 1 April 2019. Nchini South Africa masomo tulikuwa tunasoma vizuri tu kwa sababu tulikuwa tuna nyenzo nzuri, kama sana sana tulikuwa tuna vitabu pamoja na soft copy. Usomaji wa kule ulikuwa sana sana unahusika software na mitihani tulikuwa tunafanyia kupitia kwenye kompyuta, ambao majibu yake yalikuwa yanatokea hapo hapo kutokana na teknolojia ya South Africa.
Tangazo kwa askari yeyote ambaye alipewa notebook na afande Bitogo atoke wapige picha, basi amrejeshee vitu hivyo hivi sasa.
Masomo yalienda vizuri, ambapo mwanzo tulipata leseni ya PPL, hatimaye tukaja tukahitimu na kupata leseni ya CPL.
Askari yote aliyepewa notebook na afande Bitogo atoke kupiga picha. Kama unanisikia, basi vifaa hivyo mrejeshee afande hivi sasa.
Wote tulikuwepo 20 na tulifaulu vizuri. Wakati tupo kule kwenye masomo, changamoto kubwa ambayo ilikuwa inatukabili ni kutokana na janga la corona. Tulipopata janga la corona tulisitisha masomo kwa muda kama wa miezi miwili, ambapo tulikuwa ndani tu kwa ajili ya lockdown. Kwa masomo kipindi hicho tulikuwa hakuna urukaji, kwa hiyo ni ndani tu kujisomea mwenyewe, na maana yaliturudisha nyuma kidogo. Ambapo baadaye tulipoanza kuresume masomo yetu mwanzo tulikuwa tumerudi nyuma. Japo tulicatch up tena mwanzo tukaendelea na masomo yetu vizuri kama ilivyotakiwa. Changamoto nyingine ambayo ilikuwa inatusumbua sana kule ilikuwa ni changamoto ya kiutawala, ambapo tukiwa kule masomoni kuna mambo tofauti na huku tulivyo nchini kwetu. Sana sana kule hali ya hewa, vyakula, ambao vyakula ni tofauti na vya huku, kwa hiyo ilikuwa inabidi tuanze kuzoea. Hiyo ndio changamoto kubwa sana ilikuwepo kule, vyakula na vya huku, ambapo tulibidi tuzoee ili tuweze kuendana na masomo na muda ambao ulikuwa umetakiwa. Masomo yetu zaidi hapo tulikuwa tunasaidiwa vizuri pamoja na DA wa South Africa, tuliendelea vizuri mpaka kuhitimu kwetu. Tupo wawili, mimi na Lieutenant Judith Magembe ambaye sasa hivi yupo Ufaransa kwa ajili ya masomo. Ni kitu ambacho tunajivunia kwa kweli. Tunaona kama tumefungua njia kwa wanawake wengine ambao labda anahisi au rubani ni kitu kigumu. Kweli kwenye masomo kuna changamoto, ugumu unatakika, ila juhudi, na pia tulikuwa tumeshikamana pamoja na mwenzangu, tulifanya vizuri, hiyo na tunamshukuru Mungu pamoja na wenzetu tuliokuwa nao hawakutuacha nyuma. Walikuwa wanashirikiana na sisi, hawakuwahi kututenga kama ni wasichana au ni kitu hivi, hapana. Tulisoma vizuri wote tukiwa kama wote ni wanafunzi. Wito wangu kwa wanawake wenzangu, tujitahidi. Unapopewa fursa inabidi uitumie inavyotakika. Mtu anapokupa nafasi ya kusoma kitu fulani ili uweze kuwa kioo cha wengine, inabidi ujitahidi. Kwa hiyo natoa wito kwa wanawake wenzangu, tujitahidi kusoma, tutumie nafasi tunazopewa. Nafasi nyingine mtu unaweza usipewe, ila inajitokeza. Wai nafasi hiyo, Ambayo imejitokeza kwa wakati huo. Chukua nafasi, ndio onyesha kama wasichana pia tukipewa nafasi tunaweza, na hata tusipopewa nafasi tunatafuta nafasi na tunafanya mambo mazuri. Katika training yangu kitu kikubwa mwanzo kabisa ilikuwa ku catch up, kwa sababu wale walimu kule ni watu ni Wazulu, kwa hiyo lugha kidogo wana Kiingereza ambacho kidogo ni kigumu. Kwa hiyo inabidi mpaka kuanza ku catch up nao inaleta ile kidogo huo umemzoea. Kwa hiyo ni kitu ambacho kidogo kilitatiza mwanzo, inabidi unamsikilizia sana, kwa kidogo anakuletea ugumu kwenye maelekezo na nini. Tukio ambalo sitaweza kulisahau ni pale tulipata, kuna muda tulikuwa tunafanya mafunzo ya Eurocopter EC120, ilitokea ajali ambapo ile ndege ilipata ajali, kuna wenzetu walikuwepo pale, ilikuwa ni kitu cha kushtuka, ila ajabu, ile ajali ilikuwa kawaida, hakuna mtu aliyeumia. Kwa hiyo ilikuwa ni tukio ambalo hatuweza kulisahau, lilikuwa linatufunza kuzidi umakini na vitu vingine. Kwa hiyo ilikuwa ni tukio ambalo hatuwezi kulisahau, nadhani hata wenzangu wanaweza kuhakikisha hilo.